Karibu tena hapa kwa mara nyingine, na ni kwenye saa ya 4 hii na ya mwisho kabisa ya The Breakfast Club hapa Swahilipot FM. Na this time round mgeni wetu ni Winfred Muthina, counseling
Psychology.
psychologist. Yuko ndani ya nyumba, umesikia hata sauti yake. So nichukue hii fursa ujitambulishe tena kwa msikilizaji. Sasa wewe si mgeni, sasa siwezi nikasema wewe ni mgeni. Wewe sasa umefika viwango vya kuwa mwenyeji.
Shukran.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Winfred Muthina, I'm a counseling psychologist.
Yes. Yes.
Asante.
Karibu. So leo counseling psychologist tunataka kuzungumzia fidelity. Lakini hii ambayo kwamba tunataka kuizungumzia ni kwamba umepatikana. Mimi hapa mke wangu amenikamata au mimi nimemshika. Maana story ziko nyingi huku sasa hivi huku nje kwamba huyu amemfumania huyu, amemshika huyu, akaamua wacha itoke, ama ndoa wacha ikatike, ama uhusiano wacha uishie hapa. Wewe kama mwanasaikolojia na ambaye kwamba unazungumza na watu katika kuwaweka sawa baada ya matukio, ni namna gani unaweza uka overcome hiyo?
Kitu cha kwanza ni vizuri tujue watu wakiwa wamekuwa kitu kimoja ama mmeoana, kama vile umesema wewe na mke wako mnakuwa mko kitu kimoja.
Ndio.
You cleave on. Na moyo wako na moyo wako unakuwa kitu kimoja. Sasa wakati ule kuna heartbreak ama kumetokea kitu kama infidelity ama kwenda nje, labda wewe uko na mpango wa kando na bibi amekushika, kuna kule kuvunjika moyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kuna kidonda.
Aha. Aha.
Yule mwanadada anasikia sehemu yake ni kama imekatika na ako na kidonda, na kidonda huwa si kitu kitamu. Na kama ndoa itarudi sawa baada ya kuwa umepatikana kuwa umevunja ile ahadi ya ndoa ama umetoka nje ya ndoa, kunahitaji kitu cha kwanza ni lazima tuwe na utujue ni kazi, si ati ni kitu ya umevunja leo ati na leo leo kila kitu iwe sawa. So kuna kazi ya kufanyika, ndio sababu hiyo mambo, hiyo ndoa ikuwe sawa. Kitu cha pili, lazima kuwe na commitment in both areas or in both sides. Upande wa kwako wewe ambao umekosea na upande wa yule mwenyewe amekosewa, na kuwe na willingness ya nyinyi nyote kusameheana ndio tuweze kusonga mbele. Kwa sababu umevunja mwenzako moyo. Na kitu cha kwanza kwa mfano ni ahadi mmeweka. Mmesema ni kifo peke yake kitawatenganisha.
Mhm.
Na hapo umeenda umetafuta mwanadamu akaja akawatenganisha.
Mm.
Haujafa, uko tayari, uko hai, lakini tayari ni kama umejiua kwa upande ule wa kwangu.
Mm. Okay.
Sasa unataka uwe umekufa na mimi nakuona. Na mimi na wewe ni sehemu yangu. So wakati ule umetoka nje na nimekupata, ni kama sehemu yangu imekatwa. Moyo niko na kipande cha moyo, heartbreak.
Ndio.
Moyo umevunjika na moyo ulikuwa ni mmoja.
Mhm.
Sasa umekata kipande ukapelekea mtu mwingine, na mimi nimebaki hapa nikiugua. So there must be a commitment. Tuwe tumekujitolea na tuwe tuko willing from the both sides kuwa tutasameheana. And there must be an open communication. Wewe ambao nimekupata ukuwa umetoka nje, ni lazima ujieleze vizuri. Ujieleze kwa nini umetoka nje na ukuwe honest. Na mimi pia nijieleze ninajihisi vipi vile umetoka nje. Ninafurahia, ninakuona vile nilikuwa ninakuona kweli. Ni vizuri nifungue moyo wangu.
Nije
Nieleze ninajihisi vipi baada ya hili tukio. Na ninaona vipi.
sasa.
Na wewe umenichukua vipi? Umenichukua kwa kioo ukaniweka vipi? Na ulikuwa umeniweka wapi wakati ule ulikuwa unaanya?
Sasa hapo najifunguaje zaidi wakati tayari umeshajua kwamba mathalan kuna hii story ya hawa wamekaa miezi 4 tu kwenye ndoa na akamwacha huyu kwa sababu ya hiyo infidelity. Sasa mimi nakuja kujifunguaje? Wewe si ushajua kwamba mimi nimechipuka na nimechipuka na fulani.
Hiyo kujua haitoshi ndugu yangu. Kwa sababu nimejua, labda tu nimepata ujumbe kwa simu.
Ndio.
Labda sikukupata ile live.
Mnaelezana vile matukio yalikuwa na vile mtaendelea.
Sasa
Sasa nikija nikifahamu utanieleza vizuri yalianzia wapi mpaka yakafika hapo, na ni nini huku umepata kwangu ambacho ulikuwa unafuata pale, ama hii ndoa ulikuwa na haja ya ndoa ama unanichezea ama unania gani? Oh, what is your part?
So nieleze
Are you serious with the marriage ama wewe haukujua kama ulioa? Umeniweka tu pale kwa nyumba kama ile kitu umenunua.
nianze tena kuelezea historia venye tulipatana huyo nini, uoni hiyo ni tocha na yule ambaye tayari ameumia na kile kidonda na kitia chumvi ama na kitia sukari kukikoleza.
It is Wacha nikuambie kitu, ukiwa na kidonda na uende hospitali kwa daktari, hata akifunga na usaha,
Ndio. Ndio. Atakipasua.
lazima akipasue, na ile kupasuka ni uchungu, na kikipasuliwa labda kifinywe ama kisuguliwe na dawa ndio kiweze kutoa ule usaha.
Na asafisha. Oh.
Sasa tayari roho yangu imeumia, iko na usaha na ndio nipone lazima niumie zaidi mwanzo, ndio
Ndio. Ndio.
Sasa
nitiwe ile dawa. Na kuumia ni two way traffic, kwa sababu una sehemu yako. Na ni lazima uwe uko muwazi, si mambo na kusema umeacha na kumbe bado hujaacha.
sasa
Then also you need to take responsibility. Wewe uchukue majukumu kwa kuwa umeanya na useme umefanya makosa, na yale makosa utayarudia tena kama uko tayari hii ndoa iweze kuendelea.
ngoja, ngoja, ngoja turudi pale nyuma. Sasa Salim hapa ndo ameshikwa, amehisi tu kwamba si ati ile ameambiwa ama yule bibi amejua kwamba huyu jamaa amehanya, na Salim amejua kwamba bibi amejua. Sasa by right hapa ni nani anafaa sasa kuface nani aanze kueleza? Ni Salim aje aanze kujieleza ama asubirie mwanzo aulizwe ndio ajieleze?
Aulizwe.
Itategemea, lakini sasa tuseme mimi nimempata. Nikimpata sitanyamaza, nitamuuliza. Lakini sasa nikimuuliza naye ni awe muwazi na awe tayari, si kuanza kusema hiyo ni wrong number ama ni nini. Na ule ukweli ni kuwa huyo ni mchipuko wake, unaelewa? So ni vizuri tuweze kujua kwa undani ni nini inaendelea, anieleze kwa nini kama yeye kama mume wangu ilikuwaje,
Mpaka nikachipuka.
Mpaka ukakuwa na mipango ya kando, mpaka ukasahau kama wewe ni mume wa mtu, wewe ni sehemu ya mwenzako, ukachukua hiyo sehemu ukapelekea mtu mwingine.
Kwa hiyo sasa ni wewe uulize wa kwanza.
Kama mimi nitampata nitamuuliza, lakini yeye ni awe muwazi, acknowledge, akubali makosa yake, kwa sababu hakuna venye nitakusamea kama pia hujakubali makosa yako. Na ukikubali makosa yako unieleze ni kwa nini uliyafanya, unaelewa?
Okay.
Na baada ya kuwa hiyo kuwe na commitment, kama hii ndoa itaendelea, uwe uko muwazi, utawahi fanya hivyo tena.
Ya kwamba
Na wakati mwingi utapata kwa mfano inaweza kuwa ulizaa nje kabla hujanioa.
ndio.
Sasa yule mpango wako wa kando ulizaa naye, labda hamko pamoja.
Yake. Sio yule sio mpango wa kando.
Ni mtu alizaa naye tu.
Nilizaa naye huyo
Ulizaa naye lakini mimi ndio mke wako, yule si mke wako.
Ndio.
kabisa.
Sasa kama mimi ndio mke wako, tuseme kwa mfano una mtoto na yule dada, mwanadada mwingine pale kando.
Ni sema mimi sasa niko nao.
Wewe uko na mtoto pale nje.
Ndio.
Yule mtoto wako wewe hufai kuwa na communication na yule mama. Yule mama ni apitie kwangu kama kuna kitu anataka, kwa sababu wewe ni wangu. Na ile mwanya ilikuwa pale imefungwa.
Akuje
Lakini kama itakuwa ni wewe, itakuwa wasingizia mtoto. Alafu ndio hii boma ingine ambayo iko hapa itabomoka.
si mtoto anaweza msalimia kupitia yule mama mwingine.
Mtoto akitaka kitu ama yule mama mwingine akitaka kitu, ni apitie kwangu mimi mke wako, kwa sababu wewe ni wangu, si wake. Labda ulianya tu kabla hujanioa.
Gona, you see, mimi nilikuwa correct all along. All along.
Ngoja sasa, ametaja Salim kwamba kuna kesi hiyo, kisa cha hawa wameoana baada ya miezi 4 wakavunjika, ama ndoa ile ikavunjika, na hizi kesi zimekuwa nyingi.
Correct.
Je, unahisi ni kipi haswa chenye kimeweza kutukia saa hii? Kwa sababu visa hivi vimekuwa vikionekana, ni mambo ya mitandao pengine ndo yameipropel ama iko vipi? Kwa sababu recently ni kama hivi visa ndo vimeanza kutokea kwa wingi sana.
Ujua wakati mwingi unapata tukiongea mambo ya mtandao, mambo ya social media, even the media itself inakuwa ni community, and that community is online, unaelewa? Na wakati mwingi, like if we are communicating, I'm impacting your behavior, I'm impacting your thinking.
Okay. All right.
I'm impacting everything about you. So wakati mwingi utapata pale kwa wewe umenioa, lakini pale kwa social media wewe uko single. Unataka uchati na wasichana, unataka uchati na, yani the way you are portraying yourself pale kwa ile community, na ile community ujue imekuwa sehemu yako, na vile watakuchukulia na ni nini unaambiwa pale, na ni mitandao gani ambao unafuatilia, na pale kwa ile mitandao ni nini haswa unasikia, eh? Sasa kwa mfano labda kama kwa mfano kuna huu wimbo nimepata mkisikiza. Wasikiza huu wimbo na uko pale na msichana wa kazi, mama ameenda kazini.
Dada njoo.
Sasa ni nini? What are you driving to?
Nilisema ni kumoto hapa ndani, hiyo ndio maana ilikuwa ni kumoto hapa ndani.
Kwa hiyo wimbo wa kukanda hufai kusikia na
Kwa sababu tukiwa kwa social media we have to be smart.
Yes.
yes.
How are you going to be smart or are you going to survive online? Kitu cha kwanza, you need to question everything. For example, kuna mtu tuseme kwa mfano kama huo wimbo, nani aliimba huo wimbo?
Huna. K-Rapt.
Akiimba alikuwa ana nia gani?
Dada njoo.
Na anataka nikisikia huo wimbo nichukue hatua gani? Ama inani impact vipi?
Ilikuwa anaimbia mpenzi, ambapo kijana hapa yosasikiza pia akaimbia mpenzi, akapata mpenzi, ndo akaanzisha ndoa.
Ni sawa aliimbia mpenzi, lakini sasa kwa mfano ama tu ile messages za online. Eh? Aya, mtu anakuambia send your photo. Hiyo picha anaitaka ya nini? Ndio nasema if you have to be online, ni vizuri tukue online, sijasema tuchukue online, but be smart online.
Ndio.
Ask questions. And don't compare yourself with anybody online. Usijifananishe na mtu yoyote pale online. Kama mtu amfanya kitu kizuri, mpatie sifa zake, lakini usijifananishe na yeye. Kwa sababu wakati mwingine hata watu wengine utakuta wako na low self esteem kwa sababu wamejifananisha na watu pale online. Haya, mtu pale online anaeleza vile ako na mipango ya kando na wataka, kwa sababu ni community yako ambao labda wengine hata hamjakutana, ni community online, unataka ukue kama wao pale. So unakuta umeingia kwa mtego.
Sasa umetaja kwa mfano kwamba mtu akiwa online ameoa, najua Salim ameoa, lakini alisahau kuedit pale kwa single. Alisahau, mambo ni mengi, unajua ni vitu ambavyo unaweza sahau. Sasa issue iko wapi? Unataka kumaanisha kwamba
Ndio nasema pia ni mitandao gani unaingia. What content are you consuming? Utapata kuna mtu anaweza kaa kwa social media 12 hours, hata more than that. Unapata mtu akikanyanga chini, akiamka tu hivi, hajaswali, hajafanya chochote, hata hajajisaidia, hata hajaosha, hajanawa uso, ako kwa Facebook, ako kwa Twitter, ako kwa hizo zote kwa social media. Anataka mwanzo kuconsume some content before atoke.
Ndio. Na, is that wrong?
So which content are you consuming and how is that content affecting you? Because content yoyote ambayo unatumia ina affect your behavior. Maybe hata ndio imeaffect your behavior mpaka umepata mipango ya kando, mpaka umeshikwa pale.
So, unajua umetuambia kwamba Winfred umetuambia kwamba uwezekano wa uhusiano ama ndoa kuendelea upo ikiwa nyote mtakuwa wawazi na mweke kanuni za kwamba hivi ndivyo tutakavyokwenda na sababu zilizokufanya wewe ukachipuka, right? Umetuambia hiyo. Sasa can you forgive infidelity? Na kwa nini sehemu kubwa ya wanawake ndio ambao kwamba wana nguvu ya kusamehe kuliko wanaume?
Kitu cha kwanza, unajua kuna kitu tunaita the men's ego. Ule ubabe wa mwanaume. Mwanaume kawaida, we can say men are polygamous by nature, lakini mwanaume kawaida hataki kusamehea.
Ndio. Thank you.
Wivu wa mwanaume ni kama wivu wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu alikuumba umwabudu na hataki umwabudu na vitu zingine, na ndio hivyo, ni yeye tu peke yake.
Ndio, ni yeye tu.
Kama unataka usalama kwa Mungu wako ama amani na Mola wako.
Bas. Bas.
Lakini sasa hivyo ndio inafaa ikuwe mwanaume kwa bibi yake.
Ndio.
Sasa unapata wivu wa mwanaume unaweza linganishwa na vile Mungu ametuumba, lakini mwanaume anataka yeye akipatikana asamehewe, lakini hataki yeye hataki yeye agongewe.
Ndio. By nature, by nature.
Tukitumia lugha ya vijana,
By nature, money.
men are polygamous by nature. Hiyo ni nature, but it doesn't mean you are not supposed to control yourself. You are supposed to keep a promise.
How you
Kama umeniambia ni tumeaidiana ni mpaka kifo, ni mpaka kifo.
Ndio.
hiyo ni kutoachana.
Yaani hatutaachana.
Hatutaachana mpaka
Kuachana na kugongeana yote ni sawa. Ukigongewa ni kama umeachwa tayari.
Kwa sababu ulikuwa waenda kutafuta nini? Ulikuwa wafata nini pale?
Hiyo ni kati ya mabonde, milima na mabonde yaliyopo ndani ya ndoa.
Si mabonde, ni ya kujitengenezea.
Ewe.
Lakini mabonde
Unatengeneza mwenyewe. Barabara zote si ati ziko smooth, but we don't cause accident every day.
ndio.
Lakini ukilewa kuna uwezekano wa wewe kufanya nini?
Kufanya
Accident.
Kufanya accident.
accident.
Lakini utasingizia barabara ni mbaya, ni wewe ndio mlevi. Sasa wewe mwenyewe umelewa na macontent ambayo hayafai, unaenda kwa website ambayo hasifai, alafu sasa unagongesha gari, alafu unaanza kusema ni milima na mabonde, ambao hayo mabonde umeyatengeneza mwenyewe. Pombe ulinunua na pesa zako, website uliingia mwenyewe, data ulitafuta mwenyewe, wasichana pia wawatafuta wenyewe. Vitu wasikiza hazifai wewe mwenyewe.
Sasa wewe kama mshauri, swali lilikuwa tuacha turudi pale pale kwa lile swali. Je, unahisi kwamba watu wanaweza sameheana na wakaishi past hiyo?
Past infidelity.
Kusameana kuko.
Ndio.
Na ndoa pia zinaweza survive after infidelity, lakini they need to be commitment in both sides.
Infidelity.
Kama wewe ambao ulikuwa umetoka nje ya ndoa, unihakikishie hutawahi toka.
Ndio.
Na kama kuna pengo ama kuna kitu ambacho kuna mwanya ambao unaweza kukusababisha ukarudi mahala pale, ukate hiyo na ukate, useme na ukate.
Ndio. Ni useme. Na huo mwanya kama itakuwa ni wewe.
Mwanya ni mimi vipi? It takes two to tango. Kama kuna mahali inaweza kuwa si mimi, wewe una tabia tu za kutoka nje, una tamaa ambayo ilimuua fisi. Lakini kama kuna mahali sehemu yangu mimi sifanyi, ninafaa pia niwajibike.
Ndio.
Lakini nitukae mimi na wewe tusemezane.
Ndio.
Na baada ya kusemezana tuangalie ni wapi pana mwanya. Sasa kama wewe kwa mfano umetembea na Atieno, ukate communication zako na Atieno kabisa, you have to cut.
I have to cut that.
No communication, no nothing.
Lakini si kuna ile ruhusa pia amwambie wewe, mimi sasa nimerudi kwa mke wangu, kwa hiyo wewe tusiongee tena, usiniongeleshe. Anaweza akaenda pia akaketi naye wakaelewana.
Anaweza akaketi naye wakaelewana, lakini ni vizuri tu ukate huo uhusiano.
Instant.
Ikiwezekana kama ni message unaandika ama umpe bibi yako amwandikie. Na sija alafu after that umblock na hiyo mambo iishe.
Hai. Message ya kumwambia aachwe ni bibi ndo aandike.
Hata akimwandikia kuna makosa gani na wewe na yeye ni kitu kimoja.
Umeelewana sasa.
Lakini sasa ni vizuri ukate ule uhusiano kabisa.
Ni ukate.
What stays near you, it is what impregnates you. So kata hizo vitu, kata hizo hata namba.
What stays near you
What stays near you, it is what impregnates you. Ukianza kuona msichana wako anatembea na Adhumani kila wakati, siku ile ule msichana atakuwa na mimba ni Adhumani, kwa sababu anashinda na Adhumani.
ni Athumani. Ni Athumani.
Adhumani wampigia simu, ukimtuma dukani wamwona na Adhumani.
Lakini
Hujaona wakifanya kitu lakini na mimba ni Adhumani.
unajua, lakini kuna wale ambao kwamba hapa juu tunawaona, lakini kuna wale wa huku chini.
Sasa wachana na mambo ya wale wa kule chini, kata communication yako na mipango yako ya kando.
Unachokuwa karibu nacho ndicho ambacho kwamba kitakupatia ujauzito. Tuko naye hapa Winfred Muthina, tunazungumza kuhusiana na mahusiano, ndoa zinaweza zikaenda mbele ya kuchipuka. Umeshikwa, umemkamata, kushikwa na kushikamana, umeshikwa bwana, kwamba wewe umechiti. Sasa baada ya kuchiti, ndoa na mahusiano yanaweza akaendelea. Tuko hapa tunalizungumzia hilo. Maswali bado yapo mengi. Wewe una swali gani? Kwenye 0700917917 0732917917, andika ujumbe mfupi au tupigie simu tuweze kuzungumza. Tukirudi tunakuja kuliendeleza hilo. Ndani ya Breakfast Club Swahilipot FM 91.7 hapa Mombasa, Kwale, Kilifi, bila kusahau Tana River pale 91.9 Lamu and 91.5 Taita Taveta. Tuko ndani ya studio hapa, 16 dakika zimesalia kufika saa 4 asubuhi. Mimi ni Barisa hapa.
Nami hapa ni Emmanuel Gona na wacha nianze vivi.
Ehe.
Winfred, unahisi kama root cause ya hii infidelity inaweza kuwa nini? Maana kuna vitu ambavyo hata ni kama unavionaona. Sasa unaweza kuwa sababu haswa ni gani huwa?
Kitu cha kwanza inaweza kuwa pia hamkujenga urafiki na yule mpenzi wako.
Alafu sasa wakati mwingi mpenzi wako yuko kazini na wewe uko kazini. Na pale kazini au chati hata na mpenzi wako.
Ndio.
Wewe wachati na wakesho kila hapa kuchao.
Ndio. Kwisha.
So wachati, wachati, wachati. Sasa unaona ni kama wakati ule tunasema hi, me, you there. We are building a web. Na ile web wakati mwingi inakuvuta.
Yeah.
So utakuta mumekuwa umeanza kujenga, tuseme umejenga uhusiano mzito na mtu kwa sababu ya ile communication uko nayo na yeye.
Ndio.
So wakati mwingi alafu labda sasa lunch time mnatoka pamoja na wakesho na mko majirani, labda yuwafanya hii kampuni jirani ama yuwafanya hapa.
Okay. Na wakesho. Ndio.
So mwatoka pamoja, hizo vitu kama hizo, na wakati mwingi inaweza kutatiza na ikatatiza ndoa. Hata ukiota utaota na utakuta waota na wakesho.
Na tatizo.
Sasa utaniambia huyo ni nani unaota naye? Kitu kama hicho. Na kitu kingine pia kinaweza kutatiza ndoa. Wakati mwingine utapata mmeoana wewe na mke wako, lakini umejaza ndugu zako hapo nti, hamuna wakati hata wa kubond. Ni vizuri saa zile mmeoana, kama itawezekana, mkae nyinyi wawili, especially for the first 6 months.
Ndio. Bila hata watoto wenu.
Tuseme mmeoana, kwani mnaoana mkiwa na watoto?
Okay.
Si mmeoana nyinyi wawili?
Si wako watu wa kuoana ambao tayari wana watoto.
Ni sawa, lakini pia watoto mnaweza waacha huko kwenu kama mmeoana. Tuseme mimi niko na watoto, wataka kunioa na watoto watatu.
Ndio.
Ni vizuri mwanzo tuwe na wakati mimi na wewe.
Watoto watatu kabisa.
Ni vizuri tuwe na wakati mimi na wewe kabla wale watoto hawajakuja.
Ndio.
Ndio. Kama miezi 6 hii.
Kama miezi 6 tujenge uhusiano
Wewe.
Okay.
mzito.
Ndio.
Yeah.
Na kweli hapo kwa hilo nimekupata. Watu kweli hawatengenezi mazingira ya wao na watoto.
Na mazingira
Ya wao na wao wawili.
Na watu wao.
ni vizuri mjenge ule uhusiano and also be friends.
Mtu na mtu wake.
Like also after infidelity ni vizuri upatie mwenzako nafasi apone kwa sababu ako na kidonda.
So hiyo nafasi unampatia nafasi ya vipi?
Na isiwe saa yote unatafuta hata ite debate. Kama unaona ana uzito wewe, yani moyo wake ni mzito, mpatie nafasi aweze kupumua na aweze kupona, kwa sababu atapona hapo hapo ndani ya nyumba na wewe, na
Ataponea hapa ndani ya nyumba ama akapone?
Oh.
ukuwa umempa hiyo nafasi ya yeye kupona.
Oh. Basi. Hakuna kutoka mtu hapo.
Hapo hakuna ile story ya I need my space kidogo maybe.
Space mtakuwa naye hapo hapo. Lakini sasa angalau unampeleka out pia, kwa sababu unapembeleza ile kidonda ipone.
Sasa hiyo gharama imetoka wapi?
Hakuna cha gharama wewe. Unataka umsaidie apone.
Apone.
Umtoe out na mcreate wakati wenu kuwa pamoja nyinyi wawili. Kwa sababu itakuwa ni kama mnaanza upya.
Okay.
Ushavunja.
Okay.
Sasa tutajenga upya.
So hiyo ni kama kustart afresh.
Ni kama kustart afresh.
Tunaanza kutongoza sasa fresh.
Utendekeze na upatiane assurance kama umebadilika.
Ya kwamba sita cheat tena.
Utacheat tena na unionyeshe kwa matendo.
Kwamba wakesho ni basi.
Amekufa na akazikwa kwa kaburi ya sahau. Ni afe kabisa, hata asitajwe.
Mungu kweli.
Tena wakati mwingine pia inaweza kuwa inkuwa moto sana, so you need to seek a professional help. Ni vizuri mkafanywe counseling.
All right.
Itasaidia sana.
So kuna swali hapa tena Winfred linakuja. Can marriage change a cheating partner?
Yaani wacha tuiweke hivi. Mimi hivi ambaye sijaoa, lakini niko katika mahusiano.
Ndio.
Alafu ghafla mpenzi wangu huyu ambaye anatusikiliza na amesema unafanya kazi mzuri, aanze kunipata pengine nadanganya huku nje.
Ama labda tabia yako ni ya kuanya, huo umeoa hujaoa.
Sijaoa bado na hanya.
Ni mhanyaji.
Sasa kuna uwezekano wa kwamba tukiingia katika marriage na huyu mpenzi wangu huyu, kwamba mimi nikawacha.
Ndio.
Marriage haisimamishi kuanya.
Ewe.
Ni wewe mwenyewe uamue.
Si kuna ile ya kwamba atakuwa pengine ni vile ako nje ya ndoa, akiingia kwa ndoa.
Hata ukianya hapo hujaoa utakuta unaanya na watu kadhaa.
Ha?
Kwa hivyo kuanya isuluhishwe na ndoa.
Kuhanya ni constant.
Kama we ni kiruka njia, we bado ni kiruka njia.
Ni constant hiyo.
Ni wewe mwenyewe uamue sasa.
Kwamba mimi
Kwa saikolojia tunaongea about self awareness for personal development. So elewa mimi ni mtu, ni muanyaji.
ndio. Soon
Baada ya hiyo sasa utafute msaada wa kuacha ndio uwe mtu mwingine.
wa kuacha kuhanya.
Ndio sasa hata ukioa kama wewe ni mtu uko hivyo, utakuwa uko hivyo. Ni kama kwa mfano mtu anaangalia pornography.
Ndio.
Ukioa you will never be satisfied by marriage.
Acha.
Yes, you will never. Ama mtu wa kuangalia hizo mapicha mbaya mbaya hata kama unaziangalia wapi.
Ndio.
You will never be satisfied by marriage. So wewe mwenyewe ni uache, upatiwe ushauri uweze kuacha hiyo. Tunasema behavior is learned and it can be unlearned.
Okay.
Au kuzaliwa na hiyo tabia ya kuangalia pornography, au kuzaliwa na hiyo tabia ya kumangamanga hiyo.
Ya kuhanya.
Umejifundisha. It is a behavior that you learned and you can unlearn.
Wapenda wataka kula sima wali vibibi ni sijui nini na nini. So unaweza ukaamua tu
Kwa hiyo kabla pengine muingie kwa ndoa, afadhali kama ni counseling, muende counseling mapema before muingie kwa ndoa, otherwise inaweza kuramba mtu mwingine hapo, kwa sababu tayari huyu ni kama ako na hiyo tabia na pengine anahisi akiingia kwa ndoa anaweza
ule nani.
Ndio nimekuambia ni lazima wewe ujifahamu uko vipi.
wacha.
Alafu baada ya kujua shida, tunasema kwa saikolojia mwenye shida ndio mwenye suluhu. Usaidiwe upate suluhu wewe. Ni kama kwa mfano ukija kwangu ni kushauri wewe na mke wako mkiwa na shida.
Mwenye ndio.
Wenye shida ndio wako mwenye suluhu. Wewe mwenye shida ndio uko na suluhisho.
Wewe mwenye tatizo ndio ambaye utatatua tatizo lako.
Ndio mwenye wewe ndio uko na dawa lako.
Yeah.
Lakini ukija kwangu mimi nitakusaidia kukufungua macho, kukufungua macho uweze kuona ile suluhu.
Kupata hiyo dawa. So now that also brings us to this question. Can polygamy solve the small, small things of infidelity? Hizi issues kidogo kidogo. Polygamy.
Ukaoa hata kama ni wanawake 50, kama wewe ni mtu wa kuanya bado utaanya. Kwa sababu ni roho iko ndani yako.
Winfred.
Si utakuwa unazunguka kwa hawa wake wako ule.
Hakuna kuzunguka, you will never be satisfied. Ukiangalia kuna mtu alikuwa anaitwa Solomon.
Ndio.
Solomon alikuwa na bibi 1000 na bado mipango ya kando 300.
Ndio.
Na labda pia angeendelea kukaa, angeendelea kuongeza.
Lakini si alikuwa ni kwa hiyo unafikiria kama mtu
Polygamy sio dawa.
Si dawa kama
aoe kama wake watano hivi,
Producer
hata ukawa 50, nimekwambia ndugu yangu, haitakusaidia kama wewe ni mtu wa kuanya, bado utaanya.
amesema haiwezi. Ni utatue hilo
ama
Hiyo ni roho iko ndani yako ambayo haifai.
tatizo.
akiona mwingine kule nje amlete nyumbani, yani aongeze bibi,
Itakuwa sasa umeoa wanne, ukiwa na mwingine inabidi wapea mwingine talaka, ama waanye hivyo hivyo na una wengine hapa.
wamlete awe ndo polygamy, si
Wa umesikia
Hiyo
ndio?
amekwa sio imekataa.
si suluhu. Si suluhu. Na sikio la kufa alisikii dawa.
Hai?
Alisikii dawa.
Lakini sikio zima pia alihitaji dawa, lakini
Sikio la kufa alisikii dawa, ndio hiyo ya kuanya.
yani unajua naiangalia hivi nani Sale pale mwanzo alisema kwamba men are nini polygamous in nature, yani ni nature.
No, ni naturally.
Ni mimi nilisema men are polygamous by nature, but what you need to do, you need to have self-control
Ni ndio.
Okay.
over your behavior, over what you are watching, over whom you are.
See, I can have self-control of 4 now.
Sasa ujue hiyo ni wewe unasema.
Ndio.
Lakini nimekwambia mtu wa kuanya ni wa kuanya hata ukakuwa na wanawake 10.
Okay.
Lakini moyo ujue ni mmoja, una moyo 50.
Anasema, hey, The Breakfast Club, I'm Eric Ahenda, straight out of Kongowea. My question is, how does infidelity affect one's self-esteem and mental health? Alafu pia akauliza, what impact does infidelity have on the betrayed partner, children or family unit? Ameuliza hilo swali. Ahenda na kuhenda kwake.
Hiyo ni swali nzuri sana. Mtu yule amekuwa betrayed, kitu cha kwanza anakuwa na betrayal trauma. Kitu, anaona kwa sababu amekuwa betrayed, anakuwa traumatized katika maisha yake. Anakuwa na shida katika emotion na psychology yake. Pia inamleteanga low self esteem. Kwa mfano ni kama ni mimi ni bwanangu ameanya, ninashindwa kwani mimi nimepungua wapi?
Ndio.
Kwani mimi si mwanamke kamili? So anakuwa na vitu kama hizo na zinamletea low self esteem. Alafu pia anakuwa na trust issue. Hata kama mtasameana na yule mwanaume, utakuwa roho yako kumsamehe, umemsamea ndio, lakini kama akichelewa kidogo kutoka kazini, unaona amepitia pale pale, ama zile tabia zake amezianza.
Then there is a potential ya kuwa na depression. And you know depression comes to silence you.
Okay.
Unakaa unafikiria, unaona hata haufai. Then kuna kitu kingine huwa kinaleta, kuna kuwa na guilt na shame kwa yule mtu ambaye nayo ameanya, labda hata amebadilika, lakini all the time akiona hata mke wake amenyamaza, amekasirika, anaona ni kwa sababu yake. So there is that depression and shame na guilt pia.
Oh.
Unasikia uko guilt before God and before your partner. Then kitu kingine pia inakuwa kuna maintaining trust kwa muda, the trust inakuwa very fragile. Ninakuwa kama mayai, kitu kidogo tu kinanikwaza.
All right.
Nikiona uko kwa simu sana naona una chat na yule.
Ndio.
Na kitambo nilikuwa siko hivyo, so you become very fragile.
Ah.
So it is difficult and it can affect. Kama ni kwa watoto, it is very shameful kwa mtoto. Mtoto anajua babangu alianya, labda hata umeshikwa, it is in the public domain. So hata akiwa katika wale watoto wengine atakuwa anajiona yeye ni kama hayuko sawa, ama labda yeye ndiye amechangia. Unajua watoto wadogo saa ingine wanaona ni kama wamechangia vitu kutokea. Na also it can also happen to your partner.
Oh.
Anaweza ona ni kama ni yeye amechangia wewe kwenda nje, hata kama hakuchangia. Na atakuwa na maswali mengi sana. And if you are not careful, that marriage will never be the same again. It can be on the rocks sasa.
Okay, kuna mmoja ametuma ujumbe hapa, lakini mimi nitaufasiri hivi. Unajua kwenye jamii tumeamini kwamba wanaume ndio wanaohanya sana kwenye jamii. Tumejiaminisha kwamba sisi waume, na jamii imeamini hivyo kwamba wanaume ndio wanaohanya sana. Huyu anasema mbona kina mama pia wamebobea kwenye huu mchezo na hata hawaambiliki?
So hatutasema wanawake pia huwa watoki nje, wanawake huwa wanatoka nje.
Ndio.
Inaweza kuwa umefika mahali yule mume wako uko pale kama picha, hana shughuli na wewe, aongei na wewe, akushughulikii.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yaani kwa ufupi unasema akina mama ikifanyika lazima kuna sababu.
Sasa unakuta yule mwenzake yuko pale na maybe sasa pia amerudisha majembe store.
Lakini kwa mwanamume ewe.
Ewe.
And also with age there is something you need to note.
Yes.
Wanawake as they age,
They become
they have high libido.
yes.
Na wanaume wanapo age inaenda opposite.
Inapotea.
Na inaweza hata ikapotea kabisa.
Yaani sasa
So inaweza kuwa imepotea kabisa na huyu mwingine ndiye ako at the peak.
hapo sasa ndio hilo swali la Gona pia.
So if you don't have self control, unaweza pia kujikuta umeingia kwa mtego.
Sasa ndio hiyo swali la Gona ameuliza hapo kwamba if a lady cheats kuna sababu.
So ukiangalia katika mambo ya brain vile imeumbwa, mwanaume akicheat nitakushika leo leo.
Ewe.
Lakini mwanamke si rahisi kupatikana. Hatujasema hawadanganyi, lakini the highest nini number huwa ni ya men. But we have some few women who also cheat and they go out.
Okay.
Lakini unakuta mtu labda bwanake amshughulikii, yuko pale, yeye ndiye anafanya kila kitu. Alafu sasa unakuta pia yule mwanaume maybe kwa sababu ya age ama kwa sababu ya ugonjwa wa sukari na magonjwa mengine hayuko.
Kuna swali hapa limeulizwa la kizushi. Roslyn. Hey. Umetaja stori za watu kuwatch porn pia inafanya watu wasi.
Wasikuwe satisfied na mabibi zao.
Yes, now the question. Kuna tetesi kwamba kuwatch hizo inafanya advancement ya whatever hiyo story ya, unajua kuna maneno mengine kuyatamka hapa saizi, advancement kwa story za chumbani kule, cause most partners go out in search of hizo vitu.
Kile wameona.
Yes, why not advance ndio my partner asiende kutafuta huko nje na.
Watu wengine wakiangalia porno, kile wanaona pale, you know that is something nimekwambia, when if you want to survive in any social media, ask a question. Mwenye alitengeza hii alikuwa na nia gani na alikuwa anataka mimi nifanye nini?
Ndio. Oh, ndio ile ukatuuliza ile ngoma dada njoo
For you to be safe. Anatengeneza hiyo, alipotengeneza, alitengeneza ya nini? Alikuwa anataka mimi nipate nini?
to dance.
Na baada ya kufanya hivyo alikuwa anataka ni do nini? Are you getting it? So wakati mwingine ukiangalia maybe pornography hautatosheka na ile tendo la ndoa pale.
I think Roslyn umejibika Kwa ufasaha zaidi. Winfred, tuseme asante sana. Hii topic ni pana na haiwezi kuisha kwa 45 minutes. Ni nzito na ni tamu na inafurahisha. Ukiona mpaka watu wanatuma jumbe zao, it is wonderful. So wakati mwingine tukikuhitaji, bila shaka tutakualika tuje tuendelee na hili gumzo.